Habari ya Jumapili mtazamaji, karibu tuwe sote katika Habari Wikiendi. Mimi ni Rose Mrutu.
Usiruhusu ufa wowote ule.
Askofu Mkuu Jimbo Kuu Katoliki Arusha asimikwa na kuhimiza mshikamano nchini.
Nimekuja hapa Mwananyamala, namshukuru Mungu nimemuona.
Mwandishi Finnegan Simbeye anaendelea na matibabu baada ya kuokotwa akiwa hajitambui Bunju.
Kipa anashangaa ndani kule tatu.
Na Ligi Kuu Tanzania Bara yatawaliwa na sare leo huku Stand United pekee ikishinda. Na tukianza taarifa yetu kama ifuatavyo ni kwamba mhariri wa biashara wa gazeti la The Guardian Finnegan Simbeye ameokotwa akiwa hajitambui katika eneo la Bunju jijini Dar es Salaam ambako kwa sasa anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala. Mke wa mwandishi huyo amesema anamshukuru Mungu kwa kumtambua mumewe baada ya kumuona. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Mapema asubuhi Aprili 8 kulizagaa taarifa kwenye mitandao ya kijamii juu ya kuokotwa kwa mhariri wa gazeti la The Guardian maeneo ya Bunju, Dar es Salaam akiwa hajitambui kama anavyoeleza mke wake baada ya kumuona mumewe katika hospitali ya Mwananyamala.
Nilipewa taarifa asubuhi kwamba yuko maeneo ya Bunju. Nikaenda hadi Bunju, lakini nilipofika alikuwa ameshaletwa Mwananyamala. Kwa hiyo nimekuja hapa Mwananyamala, namshukuru Mungu nimemuona. Ameweza kunitambua japo sio vizuri sana, lakini amenitambua. Sasa hivi tuwachie madaktari waendelee na matibabu.
Kaimu meneja rasilimali watu mwandamizi wa kampuni ya The Guardian amesema kampuni imepokea taarifa hizo kwa mshtuko.
Mkuta manesi wameshamwekea drip. Hali yake si nzuri kwa sababu hajaweza kuongea. Nilichoweza kunoti kwake tu kwamba ambacho kimenipa matumaini ni kwamba alivyosikia sauti yangu ninaongea na wauguzi, ameweza kugeuza shingo lakini hakuweza kufungua macho. Ni mtu mzuri, Simbeye hana ugomvi na mtu yoyote, hajawahi kugombana na mtu. Ni kitu si kizuri, ni kitu ambacho kinatupa mawazo mengi na unaweza kuweza kufikiria hili na lile ambalo hatupati majibu sahihi.
Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni RPC Mlilo amezungumzia tukio hilo na waandishi wa habari kwa njia ya simu.
Dalili za kwanza zinatuonyesha amelewa,
Ndio.
na matukio ya watu kulewa sisi kwetu sio ya ajabu.
Sawa.
Kwa hiyo tunachunguza analewa vipi mpaka anafikia kiwango kile.
Sawa.
Tukibaini kwamba alilewa bila kujitambua, tutamshtaki. Lingine tofauti na hilo, tutaendelea na uchunguzi.
Ndio.
Sisi hatujui kama alikuwa na gari,
Ndio.
ndio la kwanza.
Naam.
Sasa mtu ukimwona yuko kwenye hali kama ile, hata mahojiano hatujayafanya ya kina.
Sawa.
Lakini kitu cha kwanza tukawapelekea madaktari na wenyewe watusaidie uchunguzi.
Ndio.
Lakini dalili za kwanza zilionyesha kuwepo kwa kunywa pombe.
Sawa.
Unajua, unaweza kuwa sio mtaalamu lakini ukasikia harufu ya pombe.
Mke wa mwandishi huyo Rosemary Mirondo pamoja na kaimu meneja rasilimali watu mwandamizi wa kampuni ya The Guardian wote wanasema wanaendelea kusubiri ripoti ya madaktari na polisi juu ya tukio hilo la kujeruhiwa na kuokotwa kwa Finnegan Simbeye. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Kumezuka hofu kwa wakazi wa vijiji vya Mimbili na Busengwa halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita baada ya wanawake wanne kuuawa siku moja na kwa nyakati tofauti kwa kunyongwa na watu wasiojulikana wakati wakitoka shambani kuvuna mazao, miili yao kutelekezwa porini. Aprili 5 mwaka huu, kwa nyakati tofauti, wanawake hao walikwenda shambani kuvuna mazao kwa ajili ya chakula, lakini hawakurejea kwenye familia zao, na ndipo ndugu alipotoa taarifa kwa viongozi na kuanza kuwatafuta na kukutwa wameuawa na miili yao kutelekezwa katika pori la Bulolwa. Esther Sumira anatuarifu zaidi.
Wanawake hao walinyongwa kwa nguo zao walizokuwa wamezivaa, huku mizigo ya mazao waliokuwa wameyabeba zikiwemo baiskeli ilikuwa pembeni ya miili yao.
Mwili wa kwanza
Ulikuwa ni wamama ambaye alikuwa na baskeli ametoka shambani kuchimba viazi. Tulipopata tulimkuta pale na baskeli yake amenyongwa kwa kutumia kitenge chake chenyewe alichokuwa amevaa, na ndio staili yote ya miili yote minne ambavyo imetumika, kwamba walikuwa wananyongwa kwa kutumia nguo zao walizovaa.
Imeelezwa kuwa miili mitatu iliokotwa juzi kwenye pori na jana mmoja uliokotwa kwenye shamba la pamba, na kudai kuwa kati ya wanawake hao wawili walikuwa ni wajawazito huku wawili wakiwa ni wa familia moja, ambapo chanzo cha mauaji hayo bado hakijajulikana.
Tunapotoka hapa sasa, tukaanze kazi ya kutambuana huko tunakoishi. Pili, kuna hawa ndugu zetu wanatusaidia afya zetu, kwa maana watu wa tiba asilia. Nao wanakuwa na watu ambao hawana vibali, hawana vitambulisho. Yupo tu hapo na sisi huwa tunamuona, hajaugua wala hakohowi, hafanyi nini, lakini yupo tu mahala hapo.
Viongozi wa vijiji na kata wameiomba serikali wilayani humo kujenga miundombinu ya barabara kupitia ndani ya pori hilo na eneo hilo kuligawa kwa wananchi, kwani sio hifadhi tena bali imekuwa ni kichaka cha mauaji.
Na vifo hivi viwe basi chachu au chanzo watengeneza barabara TARURA kulitengeneza barabara hili la kutoka Karumwa Malolo hadi kwenda sehemu husika, sehemu ya Mimbili.
Nyuma yangu ndilo pori ambalo wanawake hao wameweza kuuawa katika pori hili, na miili hiyo tayari imeshatambuliwa na ndugu zao na taratibu za mazishi zimekwisha fanyika. Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Askofu mkuu mpya wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, Mhashamu Isaac Amani, amesisitiza kwamba siasa safi ni ile inayounganisha vyama vyote ili kupata mchango wa kila mmoja katika kufikia azma ya kulijenga taifa na kuepuka mpasuko. Mhashamu Askofu Amani ametumia fursa ya kuzungumza jambo hilo katika viwanja vya kanisa la Mtakatifu Teresia wa Mtoto wa Yesu jijini Arusha wakati wa ibada maalum ya kumsimika kuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Katoliki Arusha iliyohudhuriwa pia na Rais Dr. John Magufuli. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anaripoti zaidi.
Na ndivyo taifa linajengwa, watu wanaoongozwa na Mungu kuwajibika kwenye shughuli zao, wakiunganisha mambo hapa duniani na kule mbinguni. Hakuna sababu ya kuwa na kuogopana. Kanisa na siasa havichangamani, ni kweli, lakini nakumbuka tukiwa seminari wakati wa Idi Amin tukaambiwa kuna vita vimeanza huko, tukajiandikisha mgambo. Tunasoma asubuhi mpaka mchana saa 6 na kula haraka haraka mjini Bukoba kwa mazoezi. Sisi ni wazalendo, tuna uchungu na nchi hii. Wengine wetu wakapitia kwenye National Service. Sasa tunapoongea juu ya taifa letu, ni kila mmoja na uchungu. Uchungaji unahusu kila Mtanzania, na namna ya kufanikisha mambo yetu, ndugu zangu, ni kwa kushirikiana.
Kusimikwa kwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha Mhashamu Isaac Amani kunaashiria kwamba kiongozi huyu sasa anakuwa mchungaji mkuu mpya wa awamu ya 4 katika jimbo hili kuu Katoliki la Arusha, akichukua nafasi ya Askofu Josephat Lebulu aliyehudumu katika nafasi hii kwa takriban miaka 20 sasa.
Katika ibada hiyo, Rais Magufuli ameahidi serikali yake kuendelea kushirikiana kikamilifu na madhehebu ya dini katika nyanja zote.
Ninachotaka tu kusisitiza hapa, ndugu zangu Wakristo wenzangu, waheshimiwa maaskofu, mapadri, tuitunze amani yetu.
Katika adhimisho hili la ibada ya kusimikwa kwa Askofu Isaac Amani, Rais Magufuli pia amezungumzia maombi ya kanisa. La kwanza ilikuwa ni ombi la kuhamishwa kwa shule ya Naura iliyoko jirani tu hapa shule ya serikali, lakini pia kanisa kuomba kukabidhiwa bustani iliyoko jirani hapa ili iweze kuendesha, lakini vile vile msamaha wa kodi mbalimbali kutoka katika shule ya St. Jude ambayo inamilikiwa na kanisa.
Sasa unaweza ukasimama ukagusa ukasema narudisha hiki, halafu nikawa nimefungua boksi la kila mmoja anataka kurudisha vitu vilivyotaifishwa na serikali.
Tunao maadui watatu. Kwa hivyo kanisa linapambana na hayo maadui sawa kama serikali yetu na watu wengine wote wenye mapenzi mema.
Ibada hiyo imehudhuriwa pia na mke wa Rais Mama Janet Magufuli, Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda na mkewe, pamoja naye Spika mstaafu Mama Anna Makinda, viongozi wa ngazi mbalimbali za kiserikali na madhehebu mbalimbali pamoja na maaskofu, watawa na wananchi kutoka maeneo mbalimbali. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Kutokana na kuwepo kwa ongezeko kubwa la wimbi la mauaji yanayotokana na imani za kishirikina na wivu wa mapenzi katika ukanda wa bonde la Ziwa Rukwa, wananchi wa bonde hilo wamewatuhumu viongozi wa serikali wa vijiji kuhusika na matukio hayo kutokana na kuruhusu wageni kuingia pasipo kufuata taratibu za vijiji. Taarifa zaidi na Judy Ngonyani kutoka mkoani Rukwa.
Wakazi hao wamesema vitendo hivyo vya kikatili vinavyosababisha kukatisha maisha kwa baadhi ya wananchi vimekuwa vikijitokeza zaidi nyakati za mavuno kutokana na mwingiliano mkubwa wa watu.
Asili ya hawa watu wote wanapokuja hapo kwenye wahalifu wanapitia kwa upande wa vijiji, kwa upande wa wenyeviti wa vijiji. Wenyeviti wa vijiji ndio wenye matatizo, wanakaribisha watu bila taarifa. Vile vile hao miaka ya nyuma tulikuwa tunafanya hivi, kama ni mvuvi, kuna kitabu cha wavuvi kwa mwenyekiti wa kule ziwani, anaandika jina lake, shida kama ni kuvua au kama ni kununua, anakuwa na jina lake na alikotoka.
Hapa kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa George Kiando analazimika kutoa kauli dhidi ya mauaji hayo.
Kuanzia leo mimi ndiyo kamanda wa polisi mkoa huu, natangaza rasmi haya mauaji iwe mwisho. Iwe nini? Mwisho. Yakitokea mauaji kijiji chochote, mimi mwenyewe nitahamia huku Ziwa Rukwa. Kijiji hicho hawatalima, hawatafanya nini mpaka tumpate huyo aliyemuua mwenzie. Hapo ndipo mtajua kwamba kumbe jeshi la polisi lina mapikapu, kumbe lina malori. Tutapiga kambi kwenye kijiji hicho, tuhakikishe mpaka tumekomesha kabisa masuala haya ya mauaji.
Joakim Wangabo ni mkuu wa mkoa wa Rukwa ambaye anatoa agizo kwa katibu tawala wa mkoa huo.
Ratibishe hili kupitia kwenye halmashauri ya wilaya Sumbawanga, wenye viti wa vijiji vyote wakae wapewe elimu stahiki.
Judy Ngonyani, Azam News, Rukwa.
Katika jitihada za kukwepa rungu la Benki Kuu ya Tanzania linaloweka kiwango mahususi cha mtaji wa benki zote nchini, Benki ya Maendeleo ya Wananchi Tandahimba mkoani Mtwara imewataka wanahisa wakubwa na wadogo kuongeza kasi ya uwekezaji wa mitaji katika benki hiyo ili kuwezesha kukidhi vigezo na matakwa yaliyotolewa na Benki Kuu ili iweze kusalia katika orodha ya benki zinazofanya kazi nchini. Mohamed Mwaya anatueleza zaidi.
Mkurugenzi wa Benki ya Maendeleo ya Wananchi TACOBA Mgwagi Steven anasema kwa sasa wanahitaji kiasi cha shilingi bilioni 3.5 ili kujinusuru na kadhia ya kufutwa na kwamba jukumu hilo lipo mikononi mwa wanahisa.
Sasa michakato yote hiyo ya ukuzaji wa mtaji tumeiona kwamba kwa vyovyote vile kufikia tarehe 30 mwezi wa 6 haitakuwa imetimia. Kwa hiyo tumezungumza na wadau mbalimbali na amejitokeza mdau ambaye ni benki ya CRDB ambaye amekubali kwamba anaweza kutoa kiasi kinachotakiwa cha hisa cha mtaji kiasi cha shilingi bilioni 3.5 kwa makubaliano kwamba kiasi hicho kitarudishwa na wawekezaji watakaopatikana ndani ya kipindi cha miaka 3.
Sebastian Wariuba ni mkuu wa wilaya ya Tandahimba anasema njia pekee ya kuweza kujinusuru na kadhia hiyo pia wanachama wenye hisa kubwa ikiwemo halmashauri kuridhia kuongeza mtaji, huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Saidi Msomoka ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa benki hiyo akiridhia kupokea, ambapo anadai atatumia vyema baraza lake la madiwani kuhamasisha.
Namna gani tunanusuru sasa hivi jambo hili? Kazi kwa mkurugenzi, halmashauri, tunafanyaje? Kama tunaona kwa muda umekimbia, mtushawishi pia, hebu naomba mjengeni hoja. Ni kwa namna gani jambo linatakiwa lifanyike haraka sana kabla miezi kuisha.
Kwa mtindo huu sidhani kama TACOBA itakufa tena, sababu kila mtu anajua. Kwanza mmepata taarifa kwamba kuna faida, mmeona trend yetu kwa wapi, mmeona tulikuwa 51, kutokana na watu kununua hisa wengine tumeshuka mpaka 49. Ina maana ndio maana kuna mjumbe akasema bwana, hiyo milioni 600 itolewe ili tuweze kupanda juu zaidi.
Ya Maendeleo ya Wananchi Tandahimba ni miongoni mwa benki zilizopewa muda wa kujitafakari kwa kuweza kuongeza mtaji, ambapo mpaka sasa benki hiyo ikiwa na mtaji wa shilingi bilioni 1.8 pekee. Mohamed Mwaya, Azam News, Mtwara.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka mabalozi wanaowakilisha Tanzania katika mataifa mbalimbali wajifanyie tathmini ya mafanikio walioyapata Kutokana na uwakilishi wao katika mataifa hayo kila mwisho wa mwaka ili kufahamu ni kwa kiasi gani wamechangia kwenye kuboresha maendeleo ya taifa. Ametoa maagizo hayo leo mjini Dodoma wakati akizungumza na Balozi Ernest Mangu aliyewakilisha Tanzania nchini Rwanda na Balozi Simon Mumwi aliyewakilisha Tanzania nchini Urusi na kuwataka kutangaza vivutio vilivyopo nchini ili kuwavutia wawekezaji kuja kuwekeza kwenye sekta mbalimbali ikiwemo ya utalii.
Kwenye sekta ya utalii, vivutio mbalimbali, ili nao wavutike sasa kuja kwetu, tuongeze idadi. Kwa kila mmoja ajifunze kwenye nchi yake, tunapokea wageni wangapi kwa mwaka kutoka kwenye nchi zenu kwa ajili ya kuja kuona vivutio. Na sasa katika vipindi mtakavyoishi, kila baada ya mwishoni mwa mwaka mjifanyie tathmini ya mafanikio mlioyapata kwa uwepo wenu kwenye nchi zile, mchango wenu wa kuifanya nchi develop kutoka hatua mlipoikuta na kupitia nchi zenu ni muhimu sana.
Aidha, Waziri Mkuu amewataka mabalozi kutafuta wawekezaji kwa ajili ya kuwekeza kwenye sekta mbalimbali ikiwemo madini na viwanda, na pia kutafuta masoko ili wafanye biashara na wakulima wa Tanzania waweze kuuza bidhaa zao nje ya nchi. Na mnaendelea kuangalia Habari Wikiendi hapa Azam 2. Mimi ni Rose Mrutu, nitarudi. Na tunaendelea na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa ni wasaa wa kuweza kupata habari za michezo katika MshikeMshikeViwanjani na Hasheem Ibwe.
Mimi ni Hasheem Ibwe na sasa ni wasaa kuangalia kile ambacho kimejiri kimichezo sehemu mbalimbali kwa hapa nchini Tanzania na kwingineko ulimwenguni. Lakini kwa hapa nyumbani tunafahamu kwamba ligi kuu soka Tanzania bara ilianza. Klabu ya soka ya Azam FC imelazimishwa sare ya bila kufungana na timu ya Mbeya City katika mwendelezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Mchezo huo uliochezwa katika uwanja wa Sokoine Mbeya umeshuhudia timu zote zikicheza mpira wa nguvu uliotawaliwa na kosa kosa nyingi ambazo zilipelekea mchezo kumalizika pasi na goli lolote kufungwa.
Anajaza na mimina ule mpira lakini bado. Haya, anapita sasa Salimini Hoza, gonga kule, unacheza ule mpira, jaribu kucheza Shabani Idi, bado wanajaribu kucheza, wanapoteza nafasi ile Azam. Hata tabu sana, mpira umekwisha.
Mchezo mwingine uliopigwa wa ligi kuu ni kati ya Stand United dhidi ya Njombe Mji. Mchezo ukipigwa katika uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga na Stand ikiibuka na ushindi wa jumla mabao 3-1.
Bigirimana tayari Kisefu, nafasi nzuri sana, anaingiza ndani kule, weka ndani kule, mapema kabisa anaweka bao kambani. Nchimbi Duma anaingiza ndani kule, weka kitu kule, goli zuri mno hili, goli la stadi za kazi Noti Kalima sasa na Lucas Samasot. Nafasi nyingine tena hiyo, kipa anashangaa, weka ndani kule, tatu, analewa kwa mara nyingine tena. Bila shaka hizi ni salamu nyumbani.
Huko katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, wenyeji Ndanda FC wametoka 1 dhidi ya Kagera Sugar ambako Mohamed Mwaya ametuandalia taarifa zaidi.
Ulikuwa ni mchezo wa kukamiana ambapo kipindi cha kwanza kila mmoja alikuwa tayari ameshakwisha liona lango la mwenzake. Mecky Maxime ni kocha mkuu wa Kagera Sukari. Nasema timu yake haijacheza vibaya isipokuwa wamebahatika kupata nafasi moja na wakaitumia vizuri, huku nguvu zao wakielekeza katika mchezo wao ujao.
Kwenye mpira unaweza ukaona timu nzuri lakini usifanye vizuri. Umeona? Naweza nikakuchukulia mfano mdogo tu, Chelsea mwaka jana amechukua ubingwa England. Utasema sasa hivi ana kikosi kibaya kutoka Diego Costa, ina maana ndio kuyumba kwa Chelsea. Basi tu ni matokeo ya mpira.
Kocha msaidizi wa timu ya Ndanda Sports Club Musa Mbaya anasema kiwango cha wachezaji wao wamefanya vizuri, ambapo wametumia muda mchache kujiandaa, ambapo wanaamini ya kuwa mchezo wao ujao watapata ushindi.
Goli moja leo bado tuna mwendelezo mzuri, sababu hii mechi kwetu ilikuwa ngumu kutokana kwanza maandalizi yetu. Mimi mechi siwezi kublame wachezaji kwa sababu kwanza wamejituma na wapongeza. Mazoezi ya siku 3 sio mchezo. Timu ya Kagera Sugar ambayo ilivunja kambi ikapumzika wiki moja, sisi tulipumzika wiki 3.
Nako katika uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani, maafande wa Ruvu Shooting wameshindwa kuendeleza ile kauli mbiu yao ya kupapasa baada ya kutoka sare na wajelajela wa Tanzania Prison. Mariam Sangoro alifuatilia mchezo huo na hapa anatuarifu zaidi.
Ilikuwa ni majira ya saa 10 kamili, timu zote ziliingia uwanjani na kukaguliwa na mpira ukaanza kwa kasi kubwa, lakini hadi dakika ya 90 hakuna timu iliyofanikiwa kuona mlango wa mwenzio. Hivyo Tanzania Prison imetoka 0 na Ruvu Shooting 0. Nilifanya mahojiano na walimu wa timu zote mbili ili wazungumzie jinsi gani walivyouona mchezo wa leo.
Mechi ya leo kwa kweli namshukuru Mungu tumepata pointi moja. Mechi ilikuwa ngumu kwa timu zote mbili, lakini wachezaji wangu wamepambana. Bahati nzuri au bahati mbaya nimepata matokeo ya game draw.
Kwa kwangu kwanza nashukuru Mungu kupata pointi moja tukiwa ugenini. Hatuna budi, tumecheza vizuri, ndani Ruvu wamecheza vizuri na hali ya mchezo kama dakika 90 imemaliza bila kufungana. Kwa upande wangu mimi nashukuru kupata pointi moja.
Naam, hayo ndio yameweza kujiri kwa hii leo katika michezo mbalimbali ya ligi kuu ambayo imepigwa hapa. Naitwa Hasheem Ibwe, asante kwa kuwa nami. Nikurejeshe moja kwa moja hivi sasa kwa Rose Mrutu kuhitimisha taarifa hii habari baada ya utabiri wa hali ya hewa.
Naam, shukran sana Hasheem Ibwe, na hivi sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo na Rajab Mbogo.
Shukran sana Rose Mrutu. Uhali gani mtazamaji, na nikukaribishe katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia saa 3 ya usiku huu. Jina langu ni Rajab Mbogo. Na usiku wa leo maeneo mengi yanatarajiwa kuwa na mvua isipokuwa katika mkoa wa Singida pamoja na Dodoma pekee. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na vipindi vya mawingu kiasi, huku upepo ukitarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 pwani ya kaskazini, ilhali pwani ya kusini unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 ukitokea kusini mashariki. Katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, hali kadhalika na pwani ya kusini Lindi pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, na pia vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika maeneo haya pamoja na mkoa wa Simiyu na maeneo yote yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria. Hapo kesho tunatarajia kuwa na vipindi vya mvua kubwa katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, na mvua hizo pia zinatarajiwa kuambatana na ngurumo za radi. Hali ya mvua pia ikitarajiwa katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Arusha, Manyara pamoja na mkoa wa Kilimanjaro. Kanda ya Ziwa vile vile kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, na vipindi vifupi vya mvua kubwa pia vinatarajiwa katika mikoa yote inayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria. Hivyo wakazi wa maeneo hayo wachukue hatua stahiki za kujiepusha na madhara yanayoweza kusababishwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa. Katika mkoa wa Kigoma pamoja na Tabora kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, huku maeneo ya Sumbawanga kukitarajiwa kuwa na mvua na vipindi vya jua. Katikati katika mikoa ya Singida pamoja na Dodoma kunatarajiwa kuwa na mvua nyepesi, huku Morogoro kukitarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi. Hali haitofautiani sana katika maeneo ya nyanda za juu kusini, Mbeya, Iringa pamoja na Songea kunatarajiwa kuwa na mvua na vipindi vya jua vile vile vikitarajiwa. Lindi pamoja na Mtwara au pwani ya kusini inatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, na kiwango cha juu cha joto katika mkoa wa Lindi kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 32, ilhali katika mkoa wa Mtwara inatarajiwa kufikia nyuzi joto 30. Na huo ndio ulikuwa utabiri wa hali ya hewa. Hadi wakati mwingine, nikutakie utazamaji mwema wa Azam 2. Nikutakie usiku mwema.
Naam, kwa nukta hiyo sina la ziada na kushukuru sana kwa kuwa pamoja nami katika Habari Wikiendi. Mimi ni Rose Mrutu na kutakia Jumapili njema.